Tukiwa katika khairul biqa, tukiamrishana mema na kukatazana mabaya. Baada ya kutoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la pili ni kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku ya leo, ujumbe ambao kwamba nimeubeba kwenu nyinyi ndugu zangu Waislamu ni kuhusu masala ya atasamuh, kusameheana. Kwa nini nizungumze maudhui kama haya? Tukae tukifikiria ya kwamba mbele yetu tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba unatutwahirisha sisi na madhambi. Vipi yatakiwa ujiulize, mwezi wa Ramadhan unakukabili mbele yako, lakini mpaka leo hii tuko mwezi wa Shaaban, umekata undugu na ndugu yako Muislamu. Kisha uje katika darasa uulize, shekhe, mimi nimefunga, vipi saumu yangu? Vipi hukumu ya hii ni saumu ikiwa mimi leo nimefunga sizungumzi na ndugu yangu? Leo pana haja kubwa tuzungumze mada hii. Hakuna kitu kizito kwa binadamu kama kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an ameeleza aya nyingi sana, lakini moja katika aya ziliomo kwenye Qur'ani, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, anayesamehe akasuluhisha basi aelewe ya kwamba ana ajri, ana ujira mkubwa, ana thawabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu hawezi kutafakari na kuzingatia mambo kama haya. Leo katika khutbatul Jumaa, elewa hadithi ya Mtume Muhammad atuambia, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsaa lahu fi ajalihi falyasil rahimahu. Mtume Muhammad asema yoyote ambaye kwamba anataka riziki yake ikunjuliwe basi aunge undugu. Yoyote anayetaka umri wake utawilishwe uwe mrefu aunge undugu. Na yoyote ambaye kwamba anataka kupata imani kwa Mwenyezi Mungu, mtu huyo atakiwa aunge undugu. Tukizungumza yani bilaksi almantiqiya, ni kuwa yoyote anayekata undugu umri wake unapungua. Wala usione ajabu ukasema mimi toka nimezaliwa, toka niko kwenye tumbo la mamangu, wakati ilivyokuwa mimi niko ndani ya tumbo sijazaliwa, Mwenyezi Mungu kashanipangia nitaishi miaka 70. Umesahau kwamba Mwenyezi Mungu katika miongoni mwa majina yake 99, Mwenyezi Mungu ni Al-Qadir. Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu, fa'alun lima yurid. Mwenyezi Mungu hufanya analolitaka. Amekuandikia utaishi miaka 70, lakini kuja hapa duniani kwa kuleta mambo ambayo kwamba ni kinyume na maadili ya Kiislamu, ukakata undugu, umri wako ndugu yangu Muislamu unapungua kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad. Hata riziki yako pia Mwenyezi Mungu haibariki. Unaweza mtu ukauliza, mtu amekata undugu, lakini hii hadithi Mtume anasema wa an yubsata lahu fi rizqihi, ukitaka ukunjuliwe riziki yako, kwa maana unga undugu. Lakini tunaona kuna watu hawakuunga undugu, lakini riziki wanapata. Vipi? Hii ni hadithi, ndiyo riziki wanapata, lakini Mwenyezi Mungu haibariki riziki kama ile. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, siku ya malipo, mtu huyo atakiwa aunge undugu. Leo hebu fikiria, mwezi mtukufu wa Ramadhan umeingia, umekaa na saumu yako, umekaa na uradhi yako, swala zako, waleta tasbihi, wasoma Qur'ani, lakini kumbe kwenye moyo wako una chuki na ndugu yako, mmekatana. Kisha umeikamata Qur'ani wasoma, ukiwa unataraji utapata nini? Utapata thawabu. Hamna thawabu hapo. Wanazuoni wasema warubba qari lilquran walquranu yal'anuhu.
Unaweza ukawa umeshika Qur'ani wewe unasoma lengo lako upate thawabu, kumbe automatically Qur'ani kwa wakati ule inakulani. Wewe unasoma upate thawabu, kila herufi moja upate 10, lakini automatically kwa wakati ule inakupalana Qur'an. Vipi wewe unaikamata Qur'ani unasoma na una hikdi kwenye moyo wako na ndugu yako Muislamu? Haya ni maradhi makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Ukitaka ufaulu, ukitaka uwe wewe utakuwa ni mwenye kufaulu katika funga yako, msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba yote anayofanyiwa Mtume, lam yakun yarudda al-idhaa bal kana yarudda radan jamilan. Mtume kila unapomfanyia jambo baya, yeye ilikuwa akikulipiza zuri, yeye ilikuwa akikuombea dua. Na sisi twatakiwa tuige mfano kama huu wa Mtume Muhammad. Leo kuna maradhi ya kharijia na kuna maradhi ya batinia. Ukiwa na maradhi ya kharijia utakwenda hospitali, madaktari watafanya vipimo, watajua una ugonjwa gani, utapewa matibabu. Lakini maradhi ya batinia, maradhi yamejificha, hikdi, hasadi, chuki, unakuta ni maradhi yasiyokuwa na dawa, ni maradhi mazito ndugu zangu Waislamu. Na mtu atakapopigana na vitu kama hivi, hakika atafaulu. Safari moja Mtume Muhammad yuko msikitini, watu wa darasa, maswahaba wamemzunguka Mtume Muhammad. Ghafla Mtume awaambia maswahaba, alana yatlu alaykum arrajulu min ahli aljanna, hivi sasa ataingia hapa msikitini na mtu huyo ni mtu wa peponi. Wakashtuka maswahaba, kila mmoja akawa anamtizama mwenzake, nani ataingia hivi sasa? Mara ghafla aonekana Saad ameingia, wana alaihi biyadihi lyusra. Saad ameingia ameshika viatu vyake kwa mkono wa kushoto. Mtume akaendelea na darasa, hakuna mtu aliuliza. Siku ya pili Mtume amekaa anatoa darasa, akawageukia maswahaba akawaambia, alana yatlu alaykum arrajulu min ahli aljanna, hivi sasa atakuja tena mtu wa peponi. Angalia namna alivyobashiriwa pepo na Mtume Muhammad. Maswahaba wana hamu, yupe pengine ni mtu mwingine huyo tofauti na yule wa jana. Aonekana yule yule wa jana, Saad ameingia. Siku ya tatu habari ikawa ni ile ile. Maswahaba wakashtuka sana. Ndani ya mji wa Madina kuna mabwana wanne, wao kazi yao ilikuwa ni kufuatafuata yale anayoyazungumza Mtume na kuyatenda. Abdullah bin Amr ibn al-As, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar ibn al-Khattab. Hawa kazi yao ilikuwa wao ni kufuatafuata mambo ya Mtume anayoyazungumza, anayoyafanya, wanayaandika. Hawa ilikuwa ni waandishi wake. Sasa huyo Abdullah bin Amr ibn al-As, darasa ilipomalizika akamfuata Saad kinyume nyume, akawa anamfuata anamchunguza, huyu kuna amali gani ambayo kwamba anaifanya? Kwa nini Mtume kambashiria pepo mara tatu? Wakati ilivyokuwa anamfuatilia fuatilia huyo Abdullah bin Amr ibn al-As, ikabidi amuendee sasa, akamwambia hizi darasa zote tatu Mtume ilikuwa yokubashiria pepo, asema hivi sasa atakuja mtu wa peponi. Ghafla watokezea mara ya tatu leo. Lakini wanazuoni katika kututafsiria na katika kutuelezea hapa, Abdullah bin Amr bin al-As akamficha, hakuzungumza ukweli kwanza, ikabidi atumie hikma, akamwambia Saad, mimi kidogo nimekosana na mzee wangu nyumbani, sina mahali pa kwenda kulala, utaniruhusu nije kulala kwako? Yule bwana Saad akamwambia, hakuna neno mwanangu, kwa sababu kiumri ilikuwa ni mdogo yule mzaa, hakuna neno mtoto wangu, twende tukalale nyumbani. Wamekwenda kulala nyumbani. Kumbe lengo lake si hilo, hajakosana na mzazi wake, ataka kumchunguza huyu afanya nini, amali gani yaifanya usiku. Sasa Abdullah bin Amr ibn al-As amekaa pamoja, wakala chakula usiku, wakaswali salatul isha. Akamwona Saad amekwenda kuchukua shuka lake amelala.
Yeye hakulala, akawa anamchunguza, pengine anasema labda huyu ana wakati wake, labda usiku ana swala zake qiyamul layl, pengine atasimama usiku ataswali. Akawa anataka kuchunguza huu ni amali gani anaifanya. Hakulala usiku mzima, alikesha. Akamtizama yule bwana, hakuinuka, aliendelea kulala mpaka salatul fajr, adhani ya fajr ikaadhiniwa, akainuka akaswali salatul fajr kama kawaida. Huyu jamaa alishtuka sana, Abdullah bin Amr bin al-As akamwambia Saad, wata bana, nikwambia ukweli, mimi nimekuja hapa kwako kukuchunguza, sio kwamba mimi nimekosana na mzazi wangu, na hili la kukuchunguza wewe ni mtume kukubashiria pepo mara tatu. Nikasema nije nikuangalie, pengine kuna amali gani unaifanya usiku, labda kwa siri, lakini sikukuona kufanya jambo lolote. Umepiga msosi wako, ulivyomaliza ukalala mpaka alfajiri. Saad akamwambia Abdullah bin Amr ibn al-As, akamwambia ni kweli mtoto wangu, kweli hao unaoyasema, sikufanya lolote, hakuna mali yote ambayo nimefanya, kama namna ulivyoona kwa macho yako ni hivyo hivyo. Akamwambia basi sawa, nimejua ni hivyo, basi ndio zangu. Saad akamshika mkono akamwambia njoo mwanangu. Akamwambia kweli mimi sina qiyamul laili, sina masala ya kuleta uradi usiku wala kusoma Qur'ani wala lolote, lakini kuna jambo mimi huwa nalifanya kabla sijalala, wewe hilo hukuligundua. Jambo gani? Akamwambia mimi kila ninapotaka kulala, kabla ya kulala kuchukua ile shuka kujifunika, huwa nazungumza na Mwenyezi Mungu kwenye moyo wangu, namwambia ya Rabbi, mimi hivi sasa nalala, kila ambaye kwamba amenikosea mimi, iwe ni kwa siri iwe ni kwa dhahir, mimi nimemsamehe, nalala roho yangu ni safi. Tumefahamiana vizuri. Angalia daraja kama hiyo ndio ikamfanya yeye kubashiriwa pepo mara tatu na Mtume Muhammad mbele ya masahaba. Walichukulia jambo dogo hilo, waona ni kitu simple hiyo. Leo mtu ndugu yako amekukosea, akaja akakuomba msamaha, akatumana wazee kukuomba msamaha, utasikia mtu alivyokuwa na sifa ya kibri mpaka yuafikia kusema wallahi hata akashuka Jibril mimi simsamehe. Maanake Jibril amekosa kazi akuteremkie wewe. Jibril amekosa kazi, wewe nani kuanza Jibril akushukie? Leo sisi tufanya makosa makubwa sana, lakini hebu jiulize, Jibril alayhi salam akiteremka, anateremka kwa amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo pale unapozungumza chunga ulimi wako. Maana yake ni kuwa hata Mwenyezi Mungu akimtuma Jibril aje kwangu mimi siwezi kumsamehe. Hizi ndio lugha ambazo mbovu sana sisi tunazotumia sisi kwa sisi. Hakuna jambo uzito kama kusamehe. Epuka maneno mengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake aliwakataza masahaba na akawageukia masahaba, akazungumza kwa hasira kali sana. Mtume aliwaambia masahaba, la ara ahadun yatini bikalamin, sitaki mimi kumwona mtu yaniletea maneno kila siku. Fa inni uridu an akhruja ilaykum wa ana salima sadri, nataka nikiondoka duniani niondoke hali ya kuwa moyo wangu umesalimika na kila mtu. Sitaki kuondoka moyo wangu nimebeba kitu katika moyo wangu, nataka niondoke moyo wangu uwe ni msafi na kila mtu. Kwa hivyo msiniletee maneno kila siku. Leo tuangalie tabia zetu, twataka maneno sisi hatutaki. Kuna watu shekhe, tabia ya umbea walonayo mtu ni uraibu umemwingia kwenye damu. Lao hatozungumza tu kwa siku moja kichwa kinamuuma. Akimuona tu mtu njiani, washasalimiana, vipi ndugu yangu, kuna mapya leo, jamaa wanasemaje huko? Hizi tabia za maneno, chuki kueneza hapa na hapa, lazima sisi tutahadhari na mambo kama haya. Kitu kikubwa ni sisi tujifundishe kusamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanyiwa mengi ndugu zangu, na haya, na hii ndio nukta ya mwisho naizungumza.
Fikiria wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotoka katika ardhi ya Makka kuelekea ardhi ya Madina. Mtume hakutoka kwa mahaba, hakutoka kwa furaha. Mtume alifanyiwa kila aina ya vitimbi ndani ya ardhi ya Makka, mji alozaliwa, mji ambaye kwamba ndio alolelewa pale, amelelewa pale, amekulia pale. Lakini angalia vitimbi vilivyofanyiwa. Mtume akaondoka katika ardhi ya Makka, akatolewa. Mtume yuwalia. Alivyofika nje ya Makka, aliugeukia ule mji wa Makka, Mtume akalia sana, akamwambia ya Rabbi, umenitoa katika mji ninaupenda, basi ya Rabbi nipeleke katika mji unaoupenda wewe. Mtume apelekwa wapi? Aenda Almadinatul Munawwara, mji ule kwa wakati ule historia inasema ilikuwa ikiitwa Yathriba. Ile ardhi ilikuwa ni ardhi mbovu, ghasia, balaa, watu wameteta, watu wamekatana kutoka enzi za mababu na mababu hawazungumzi. Ardhi ile ilikuwa ni mbaya, lakini siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingiza mguu wake kukanyaga ardhi ya Madina, hapo kwa hapo ardhi ya Madina ikanawirika kwa nuru ya Mtume Muhammad. Mtume akaingia katika ardhi ya Madina. Kitu gani alichokifanya Mtume? Wengi katika sisi ukiulizwa Mtume alifanya nini katika ardhi ya Madina, wengi katika sisi, baadhi yetu, asilimia kubwa twafahamu Mtume alivyoingia alijenga msikiti. Lakini kuna nukta muhimu, Mtume alisikizanisha baina ya makabila mawili, kabila la Aus na Khazraj. Haya ni makabila ndani ya mji wa Madina ilikuwa hayazungumzi miaka na miaka toka enzi za mababu, lakini Mtume Muhammad akaondosha tofauti baina yao, wakawa ni kitu kimoja, wakapendana kwa mahaba ya hali ya juu. Nukta yangu ambayo nataka kuzungumza kwa kutaja kisa hiki ni pale ilivyoteremka idha jaa nasrullahi wal fathu wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mtume sasa yuarudi katika ule mji aliotolewa, ashatoka Madina, sasa yuarudi katika ule mji aliotolewa, akawaiwalia. Makafiri walimfanya kila aina ya vitimbi. Sasa Mtume wakati alivyokuwa yuarudi, Uislamu umepata nguvu. Waislamu maswahaba wamevaa nguo za vita, wameshika panga zao, wanaingia katika ardhi ya Makka huku wakisema alyaumu yaumul malhama, leo ni siku twalipiza kisasi, leo ni siku tunalipiza kila yale maovu aliofanyiwa Mtume Muhammad, leo tunalipiza. Haya ni maneno maswahaba wanazungumza. Je, Mtume mwenyewe alisema nini alivyosikia maneno haya maswahaba wanayozungumza? Mtume aliwageukia maswahaba akawaambia, la, musiseme hivyo. Alyaumu yaumul marhama, leo ni siku ya kusameheana, leo ni siku ya kusikitikiana, leo ni siku ya kuwa kitu kimoja. Mtume alivyoenda sallallahu alayhi wasallam awakuta makafiri wamekaa. Mtume akawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mulinidharau, mukanitesa, mukanihangaisha, mukanitukana, mukanifanyia kila aina ya vituko mpaka nikatoka katika mji huu ambao nilozaliwa. Leo nimekuja kuuteka mji kama huu, leo na utawali mji kama huu. Munadhania siku ya leo nitawafanya nini? Mtume anawaambia sasa makafiri, munadhania leo nitawafanya nini? Makafiri wakizunguka kila wakipeleka kichwa huku, waona Mtume yuko na jeshi lake, wakaanza kubabaika. Hapo hapo wakaanza kumsifu Mtume Muhammad, anta akhun karim, wewe ni ndugu mzuri sana, babako alikuwa ni mtu mzuri, maami zako ni wazuri, familia yako ni watu wazuri. Wakaanza kumwaga madhi nabii, kumsifu Mtume Muhammad. Mtume pale pale akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewasamehe, nimewacha huru. Sallu ala Muhammad. Sisi twatakiwa tuige sunna kama hii ya Mtume Muhammad, ndio tutaishi katika maisha ya raha, ndio tutaishi katika maisha ya kupendana, ndio tutapata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiondoka itakuwa ni sababu ya sisi kupata kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tusameheane. Kabla ya kukaa kuinuka khutba ya pili, najitoa dhima kwa Mwenyezi Mungu kwenye mimbar hii ya kwamba nimewafikishia ujumbe ndugu zangu Waislamu, yoyote ambaye yuko katika huu msikiti, ikiwa ataka radhi ya Mwenyezi Mungu, Ikiwa ataka kumfurahisha Mtume Muhammad, basi hapa ndani ya msikiti huu kabla hujatoka, zungumza na Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, umwambie ya Rabbi, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao kwamba unaingia na niko katika nyumba yako hii tukufu, ya Rabbi, nimemsamehe kila aliyenikosea mimi kwa siri na kwa dhahiri. Uone zile rehma za Mwenyezi Mungu namna zitakavyokumiminikia. Nadhani hapo tumefahamiana. Kwa hivyo mpaka hapa mimi nitakoma. Wa idha qara'tumul Qur'an fasta'idhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Qulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.